Moja ya malengo ambayo huwa najiwekea mwanzoni mwa mwaka ni kusafisha ofisi yangu na kuipanga upya. Mwaka huu ni tofauti kidogo. Nataka nikuonyeshe behind the scene, lakini lengo la mwaka huu nataka kuandaa videos 3,000. At least video 1500 za Kiingereza na 1500 za Kiswahili. Sasa inabidi niweke mazingira ambayo yanakuwa ni ya kuvutia, ya kunishawishi kuweza kufanya videos kwa urahisi. Sasa huwa napofanya videos, huwa mimi sifanyi editing kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo behind the scene ni kwamba hapa inakuwa hii ni fake background. Tuanzie kwanza hapa. Kwa sababu ni Christmas tumeweka hii hapa. Unaona? Kwa ni hiyo hapo. Kwa nitakuwa na rekodi video kama kawaida, naanza kutumia background hiyo hapo. Lakini nikigeuza hivi ni kwamba naweza kurekodi videos background ikawa ni ile kule. Lakini at the same time naweza kugeuka nikatumia background ikawa hiyo hapo. Kuna background nyingi katika mazingira hayo hapo. Kitu kingine humu ndani sipendi kutumia taa ambazo zinakuwa ni zile taa za fimbo, kwa sababu huwa zina sauti fulani, mlio fulani ambao unaongeza tu unnecessary noise katika mazingira hayo hapo. Videos huwa narekodi kwa kutumia kamera ambayo ile pale nyuma, lakini videos nyingine narekodi kwa kutumia simu. Sasa kama unaona kuna simu na unatumia iPhone hapa, kuna nakuwa nayo hapa. Natumia hivi vitu kama kimojawapo kama hiki hapa kwa niaba sana sana kwa niaba ya Instagram kipindi fulani. Kipindi fulani nakuwa na hii hapa nyingine ambayo nakuwa naitumia. Kwa na yenyewe unaweza kaiweka video ikawa ni horizontal au vertical katika mazingira unayotaka wewe. Alafu hapa hii hapa ni stand nyingine ambayo inaweza ikanyooka, unaweza ukaweka ikawa ikalala hivi, ni kwa niaba ya simu, au ukaiweka katika vertical. Kwa lengo kubwa ni kwamba naweka mazingira kwamba niwe naweza kurekodi videos, iwe ni kwa simu, iwe ni kwa kompyuta, iwe ni kwa laptop yangu hiyo hapo, au kutumia kamera yangu kwa urahisi wa namna ile pale. Kwa hiyo inategemeana ni mazingira gani. Kwa kama nilikuwa na rekodi na kama nahitaji mwanga zaidi nasogeza mwanga, inategemeana ninachokihitaji katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo inakuwa katika mazingira ya namna ile pale. Kwa katika kutengeneza videos nyingi au kujibu hata messages za watu, kitu kingine ni kwamba nina laptop hiyo hapo, lakini inakuwa na display zingine mbili. Kwa hiyo ninakuwa nazo sehemu tatu ambazo naweza nikaoperate katika mazingira ya kawaida. Copy na kupaste inakuwa ni rahisi katika mazingira hayo hapo. Sasa nikisema kwamba naenda live, huwa nafanyaje? Natumia studio moja ambayo inaitwa StreamYard. Watu wengine wanaweza kutumia hii hapa, ni free, lakini mimi natumia paid version. Paid version inakuwa na features nyinginezo, unaweza ukaweka, ukabadilisha background, ukaonesha sio, ukaondoa logo yao, ukaweka logo yako, inakuwa na vitu vingi vingi. Kwa hiyo nikirekodi mimi kwa kutumia StreamYard hii hapa, na badala ya kutumia web camera ya laptop, natumia ya kwenye kompyuta yangu ambayo inakuwa na high resolution katika mazingira yale pale. Kwa ninavyokuwa naongea mimi siongei na kwenye hapa, naongea moja kwa moja kutoka kule. Ambapo sasa mimi nikiwa naongea hapa, mtu ananiona kwenye YouTube, mtu anaweza kaniona kwenye Facebook, mtu anaweza kaniona kwenye Twitter, mtu anaweza kaniona kwenye Instagram. Kwa hiyo naweza katumia live hapa na nisitumie simu, kila kitu nikakamilisha kupitia hapa. Kwa hiyo inakuwa kitu kama cha namna ile pale. Uzuri wa hii hapa naweza nikaa nafanya, inakuwa ni kama vile tofauti kama vile Zoom. Hii hapa inakuwa ni imeendelewa kwa niaba ya kuandaa hivi vitu. Kwa mtu akisema bwana, akiweka comment, comment zinatokea hapa. Kwa zikitokea comment, mimi nikiclick hiyo comment, comment inahamia kwenye screen. Kwa mtu anajiona huko. Lakini iko kwenye Instagram mtu hawezi kujiona comment yake. Lazima mtu ajione kwenye comment, kwa ni mtu ameweka kwenye Facebook au ni kama mtu kwenye YouTube akiweka comment zinatokea pale, naweza nikaziclick katika mazingira hayo hapo. Lakini uzuri wa hii una uwezo wa kufanya kitu kingine ni kwamba nikaa naongea bwana, usisahau kudownload app yangu, nikaclick inatokea kwenye screen. Kwa hiyo kwenye screen unakuwa unaona kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa mimi nakuwa na, yani mimi nabonyeza tu button kawaida, haihitaji kuwa mtaalamu sana wa si wa kompyuta wala mambo gani. Mimi sio mtaalamu sana, lakini katika vitu vidogo vidogo hivi hapa naweza kuvifanya. Nikisema bwana, oi, website ya kuangalia Green Card Lottery na click inatokea pale. Kwa kuna vitu ambavyo nakuwa nimeshaviweka katika mazingira ya namna ile pale. Lakini vile vile kuna Kunakuwa tayari kuna videos ambazo nimeziweka ambazo mtu anaweza kaziona katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo mtu anaweza kakliki, nikakliki kama nataka kuonyesha mtu ameshangilia, nikionyesha nataka kuonyesha mtu ambaye amekosa visa analia kwa au anasikitika, kwa ninakuwa na uwezo wa kufanya, inakuwa ni more interactive katika mazingira hayo hapo. Kwa hii ndio behind the scene katika mazingira ya kuweza kuandaa video, kujibu emails, kufanya nini. Nilikuwa naumwa kwa muda mrefu, wiki mbili tatu, niko vizuri, nimeanza mwaka vizuri. Kwa hiyo hii 2024, stay tuned. Kama huja download app, download app. Maana yake ni kwamba kila siku tutakuwa tuna posti katika EBM Scholars app, tuna posti opportunities, tuna post opportunities kila sehemu. YouTube videos zitakuwa zinakuja kila siku katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo hii ndiyo behind the scene ya EBM Scholars tunapofanyia video zetu, tunapo operate katika mazingira haya hapa.